Itachaka mu bandu, itachaka mu bandu, itaka mu bandu, itaka mu bandu, itachaka mu bandu, itachaka mu bandu, itaka mu bandu.
Naitwa Anna Lioba Paul, ni katibu wa wanawake kutoka Chama cha Wananchi CUF Taifa. Tupo hapa leo siku ya mwaka mpya, ni katika kufungua mwaka mzima, mwaka mpya, mwaka kabisa, mwaka wa kupigana, mwaka wa utendekaji kazi, hasa katika swala la Chama cha Wananchi CUF kwamba tumejipanga vizuri. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wagombee, wasiogope, na kwamba wajitoe katika kugombea nafasi mbalimbali, hasa swala la nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, na wajitoe katika kujenga chama pasipo kuogopa mtu. Hata vile vitisho vya chama cha CCM wasivyogope, waendelee kusimamia haki, hasa katika upande wa ujenzi wa chama kutoka ngazi ya tawi, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa. Ni swala moja tu la kusikitisha, nipo katika kijiji cha Ng'haya, wilaya ya Magu. Ni kijiji ambacho hakina hata maji, kijiji ambacho hakina hata barabara, kijiji ambacho hakina hata ulinzi. Lakini sasa wananchi wanaishi utafikiri hawana uongozi. Jambo moja pia la kujikumbusha kwamba sisi wenyewe hatuna uongozi kutoka ngazi ya chini. Chama cha Wananchi CUF na vyama vingine vya upinzani, wananchi wanaishi pasipo kuwepo na uongozi thabiti kabisa kutoka ngazi ya chini. Hivyo nilikuwa nawahamasisha wanawake wawe walinzi na wawe viongozi kutoka ngazi ya chini wenyewe kwa wenyewe, pasipo kutegemea uongozi ambao umepewa madaraka pasipo kupigiwa kura au pasipo kuchaguliwa na wananchi. Swala lingine nilikuwa nasema kwamba wananchi wasichoke katika kueneza chama chetu, Chama cha Wananchi CUF, na katika kusimamia sera zetu, sera za chama chetu kama tunavyosema, sera za haki sawa kwa wote, maana kwamba haki sawa kwa wananchi wote, haki ya elimu, haki ya kufanya biashara, haki ya huduma ya afya, haki ya ulinzi na usalama. Hivyo nasema kwamba tutakapo sisi chukua madaraka Chama cha Wananchi CUF, tutatoa hizo huduma free kabisa, huduma bure. Kwa upande wa afya hatutadanganya wananchi kama ambavyo wanapewa vibali vya bima afya, lakini hawapewi huduma za kiafya. Tunasema kwamba Chama cha Wananchi CUF tutakapochukua madaraka tutatoa huduma bure kabisa za kiafya, huduma bure kabisa za kielimu. Kwa tunaomba wananchi watuunge mkono, wasichoke, na matamasha haya tutaendelea kuyaratibu kutoka wilaya mpaka wilaya. Sina mengi ya kusema kwa sababu leo tumezuiliwa tusivae hata zile sare. Tumefuatwa hapa na watendaji, uongozi wa kijiji cha Ng'haya, tusivae sare.
Lakini ujumbe umewafikia wananchi. Mambo ni yale yale, na wasisitiza wananchi, hakuna kulala mpaka kieleweke. Tutamsimamisha rais wetu mwaka huu, Profesa Ibrahim Lipumba. Ni rais ambaye anayetetea maslahi ya wananchi, maslahi ya wanachama wote. Karibuni wote wananchi wa Ng'haya, wananchi wa Magu, tusimamie chama chetu, Chama cha Wananchi CUF, na pasipo kuingiza vyama vingine vyote, tusimamie Chama cha Wananchi CUF, haki sawa kwa wote na furaha kwa wote. Asante sana.